Baba, habari yako?
Jesus help me. How are you?
Mtoto wako kwanza yuko wapi?
Where's your firstborn?
Yuko Dar es Salaam sasa hivi.
Yuko Dar es Salaam. Njoo baba tuongee.
Come forward, let us say, Jesus help me.
Sema Yesu nisaidie. Usiruhusu matakwa yako yafanyaje?
Do not allow for your will to dominate you.
Yatakupeleka usikokutaka.
They will take you to a bad state you do not want.
Familia yako iko wapi baba?
Familia yangu iko Moshi Kilimanjaro.
Familia kwa maana ya baba na mama.
Where's your family, your parents?
Wako Moshi Kilimanjaro.
Yuko Moshi Kilimanjaro.
Ndio.
Mtoto wako kwanza umemwacha wapi?
Then Moshi Kilimanjaro.
Mtoto wangu alienda likizo kwa shangazi yake.
Where have you left your first wife?
Kwa shangazi yake. Wewe unatokea Dar es Salaam?
Ndio. Hapana, mimi
You're from Dar es Salaam.
Umetokea?
nimetokea Moshi, Moshi.
Umetokea Moshi.
Ndio.
Mtoto wako wa kwanza.
Your first child.
Oh, sema Yesu nisaidie.
Yesu
Say, Jesus help me.
Maisha yenu yalikuwa na mwanga mzuri tu.
Your life had a good light.
Lakini toka pale kuna kitu kimetokea kikaanza kukua polepole.
But ever since then, something happened and it started growing gradually.
Mke wako yuko wapi?
Where's your wife?
uko pale Neema.
Mke njoo.
Wife, please come forward.
Huyo ndio naye akuwa mtoto wa huyu.
Eh?
Huyo
Mtoto wako wa kwanza yuko wapi na umezaa na nani?
nilizaa na mwanamke mwingine,
Where's your first child and whom did you
Eh?
nilizaa na dada mwingine ambaye sijafunga naye
give birth to?
Huyo mtoto yuko wapi?
ndoa. Huyo mtoto ndio yuko Dar es Salaam wa kike.
Where is that child?
Huyo mtoto yuko Dar es Salaam.
Ndio.
Anafanya nini?
That child is Dar es Salaam. What are they doing?
Anasoma hapa Moshi. Anasoma Moshi lakini ameenda likizo.
Anasoma Moshi lakini umeenda likizo.
Ndio.
Kuna kitu kilifanyika, mtoto wako wa kwanza kabisa, wa kwanza wa kiuno chako.
There's something that happened.
Ndio.
Your very first child, something happened there.
Kuna kitu kilichofanyika pale. Eh? Na kilifanyika kwa lazima baada ya mtoto kuzaliwa.
And it happened by force after the child was born.
Na toka hapo maisha ya huyu mtu ni mateso mpaka leo.
Ever since then, the life of this gentleman is just torment.
Hata huyu angekukimbia.
Even this woman, he would have run away from her.
Kweli kabisa mtumishi.
He's confessing that he would have run away from the wife.
Huyu alikuwa aondoke.
Ndio.
Kweli kabisa.
Eh?
Ndio.
Such man of God, the voice of solution.
Senior at work.
Sema Yesu nisaidie.
Say, Jesus, help me.
Nahitaji neema yako.
I need your grace.
Niweke tu wazi kwa sababu pasipo ukweli hakuna kitu hapa.
Let me just speak openly because without truth, there's nothing here.
Mmezunguka, mmefanya mlichokifanya, lakini hamna kitu.
You've beaten around the bushes, you did all, but there's nothing.
Maisha sio dini. Maisha ni kweli na kweli ni Mungu.
Life is not religion, and life is truth, and truth is God.
Amen. Glory. Thank you, Jesus.
Dini itakufunika, lakini atakaye kueleza ukweli ulionyooka ni madhabahu ya Mungu aliye hai.
Religion will cover you up, but who will tell you the truth is the altar of God that is alive.
Amen. Glory to Jesus.
Sema Yesu nisaidie.
Say, Jesus, help me.
Huo ndio ukweli.
That is the truth.
Huo ndio imefanyika kitu cha ajabu mno ambacho kimemporomosha katika vitu.
That is something mysterious was happening that has brought you down in all things.
Kwanza imemuondolea ile heshima yake ambayo
Ndio.
It removed his honor that he
ameitafuta kwa nguvu.
Ndio.
seek the honor,
Heshima kubwa sana.
Ndio.
great honor.
Baada ya hapo ikamfanya mtupu.
After
Huyu haruhusiwi kuwa na familia.
they made him empty.
Huyu.
He's not supposed or allowed to have a family.
Ndio.
Kweli kabisa.
He's confessing.
Kwa nini? Kwa sababu ya masuala yao ya kiboma.
Why? Because of their own things or
Ndio.
Kuna vile wanamjua huyu,
family things.
Ndio.
There's a way that they know him.
kuna vile wanamtafsiri huyu.
There's a way they translate him.
Ndio.
Huyu akitoka
When he
Ndio.
familia boma itavurugika.
comes out, the family will be scattered.
Ni afadhali wavurugike lakini uishi maisha yako.
It's better for them to be scattered, but you live your life.
Glory. Makofi kwa Yesu.
Sema Yesu nisaidie.
Say, Jesus, help me.
Kila mtu amekuja kuishi ndoto zake. Kila mtu Mungu ana mpango naye.
Everybody came here to live their dreams. Everyone, God has a plan with them.
Hebu sema mimi.
Say,
Rudia tena, sema mimi. Mungu ana mipango na mimi.
God has a plan.
Mpe Bwana Yesu makofi mazuri.
Clap your hands for Lord Jesus.
Hakuna mtu ambaye Mungu ana mpango naye.
No one that God doesn't have a plan with.
Hakuna mtu ambaye amezaliwa tu.
No one was just born.
Hakuna mtu aliyekuja kuwa mtupu.
No one did not just arrive to be empty. No.
Kila mtu kuna sababu ya kuzaliwa.
There's a purpose of your birth.
Oh, yes.
Usiogope.
Do not fear.
Waelewa vizuri?
Do you understand?
Huyu walitaka kumtengenezea ajali siku nyingi sana. Eh?
Ndio.
Ni kweli nimeshapata ajali mara tatu mfululizo.
They wanted to have.
Prophesy.
He was confessing that he had 3 accidents
Thank you, Jesus.
Kwa sababu kichwa chake kinaona kabisa hapa sio.
already.
Kwa hiyo anahangaika kutafuta namna ya kufanyaje, ya kuchomoka.
He's finding a way to come out.
Wakaona aha, kulika achomoke,
Ndio.
More than he comes out, it is better for
bora tuchukue damu.
Amen.
us to take the blood.
Kweli.
Liwalo na liwe, lakini leo
Oh yes.
Let it be
naharibu.
Oh yes, my dad.
what it is. Amen.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Amen.
Sema iharibike.
Say, let it be
Iharibike.
Kila mipango ya siri
destroyed.
Kila mipango
All secret plans.
leo iteketee katika jina la Yesu.
Say, let it destroy.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Glory to Jesus.
Clap your hands for Jesus.
Thank you Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Lord.
Thank you Lord. I say
Asante Bwana. Deliverance is taking place.
out Jesus name. Nikupe siri.
Ndio.
Nikupe siri.
Ndio.
Let me give you a secret.
Utatii.
Nitatii.
Namtaka yule mtoto.
I want that child.
Ukitaka kuwa na maisha mlete popote alipo.
If you want to have a life, just bring her from wherever she is.
Sawa.
Glory to Jesus.
The voice.
Popote alipo mlete.
Oh yes, my Father.
Watajua kuna nabii kwenye hii nchi.
Oh yes, my Father.
Katika jina la Yesu wa Nazareth aliye hai.
Glory to Jesus.